Nampongeza sana, nampongeza Marioo Totobadi.
Aha.
Kuna clip moja linatembea na mimi ile kwangu ndo clip bora ya mwaka ya makutano ya wasanii.
Ndio.
Clip inamuonyesha Marioo yupo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, amemuona Diamond, then amemfuata, ameenda kumsalimia kwa heshima, heshima ambayo inaonekana kwenye moving step pamoja na hata kumuita jina lake.
Mzee. Yeah.
Ah, bwana mzee. Fika pale wanasalimiana, Chidi Benz ametaga hivi kwenye mlango wa gari hapa, chuma.
Yeah, kuna chuma pale. Eh.
Kwa hiyo ile conversation kwangu mimi ina maana kubwa sana kwenye muziki.
Yeah.
Ukizingatia recently kumekuwa na story nyingi sana juu ya ups and down kati ya Badi pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
Watu wanasema kwamba bana hawa watu hawapendani. Stories zimekuwa nyingi.
Yeah.
Lakini ukiachana na mambo yote, Marioo akaona hapana, Diamond ni brother na ana deserve hiyo heshima.
Definitely.
Nilisema juzi Ciara kutoka Marekani anamzungumza Diamond kwa heshima kubwa sana kama msanii mwenye uwezo mkubwa ama msanii mkubwa kutoka Afrika.
Yeah.
Lakini mbona sisi hapa hatuonyeshi hiyo nidhamu ambayo ilipaswa ianzie nyumbani? Kwa Marioo alichofanya ni kujitengenezea ile respect kwenye game kwamba bana, mimi sina shida na mtu yeyote na nafanya mziki wangu na naheshimu wakubwa ambao wamenitangulia.
Yeah. Tangulia. Yeah.
Trust me, kwa uwezo wa Marioo ambao sasa hivi anao, namna ambavyo ana hit kwenye game, Marioo alikuwa na uwezo wa kusema mimi wewe siji kukusalimia, namna kitu utanifanya. Kwa sababu kama kwenye hizo trending wote tunakaa, umeelewa sijui? Ukizungumza kuhusu namba za Spotify ndio huyo hapo Marioo, kuna time anashika mpaka namba 2, namba 1, sijui kama umeelewa.
Moja hapo.
Simba naye namba 1, namba 2, kwa wanacheza pamoja kwenye eneo hili la muziki wa nyumbani.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba hakupaswa kufanya vile, na ndio maana nimempongeza Diamond. Alipofikia ni moja kati ya watu ambao wanasaidia kwa namna yoyote ile, wanaweza kukusaidia kuvuka kwenye sehemu ambayo unataka kwenda in terms of connection.
Iko wazi. Yeah.
Diamond sasa hivi, trust me, network, anapiga simu moja tu kwa Davido inaokotwa.
Networking. Yeah. Yeah.
Diamond na kwa Don Jazzy sio kitu ambacho Don Jazzy anaweza kashangaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi wakati tunakuwa hiki kizazi ambacho tumekikuta wakina Diamond, kuna namna sometimes inabidi tupate hizo connection.
Yeah.
Lakini vile vile Logarithm tu inamtambua Diamond kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa. Marioo yuko pale lakini Diamond ametangulia. Kwa hiyo ile video imagine imeenda extra miles kwa sababu tu kuna link up ya Diamond pamoja na Marioo.
Simba yuko pale. Yeah. Yeah.
Lakini ukiachana na hivyo bwana Codax, let's say ile sasa hivi unajua wakati dunia inatoka, hiyo nataka nionyeshe ni kwa namna gani Marioo ame play smart licha kwamba ni msanii mkubwa but ana uwezo wa kuheshimu watu wengine.
Yeah. Yeah.
Wakati ngoma yake ya Dunia ambayo anasema ipo kwenye The Gasa Deluxe imetoka kwenye, ilikuwa kwenye mtandao gani huu?
Yeah.
Ni Apple Music. Aliingiza ngoma tatu kati ya ngoma 10.
Yeah.
Ngoma ya kwanza Dunia iko pale, ngoma ya pili Mvua Inasumbua, wakati huo kuna ngoma ile Haha Haha ilikuwa namba 8, Dunia namba 1, namba 2 ilikuwa Power, namba 3 Lala yuko Abigail Chams pamoja na Harmonize, yeye Mvua namba 5, Haha namba 8.
Yeah.
Kwa hiyo uone huyu msanii namna ambavyo alikuwa powerful, lakini still ana hiyo heshima. So.